Pijiro mpunga ni samaki kuntisha jwani ni baga sya Masaki ndira masimbi mbaraga pitasi yo gwe marume gwe marume, what's popping? Mini Mbeya boy, nothing can stop me. Give me more money, nigga, don't me. Huku ni bajaji, huku hakuna taxi, kepe kwenye kaki, Mbeya yangu safi imekina mukukina saa ngapi kungeta fiku maso rindosi. Vangongire kuno vangongire vanyage kukaja vanyagire vamo.
Hodi humu ndani, nasema hodi leo.
Jamani, nani mbona hivyo?
Hodi. Sitaki masiara mimi mbele ya familia yangu.
Nini naye? Mbona asubuhi asubuhi?
Yaani hapo njoo, njoo. Wewe mama, hebu njoo kwanza.
Kuna nini na mimi nimesahau mahewa nini?
Mimi mwanao mimi nilimkanya, nilikukanya tena nilikuja kukuwa.
Kuna nini? Mwenye nyumba ya jirani, kuna nini jamani tena asubuhi asubuhi?
Hata tu mimi nilikataza, yani mimi nilikwambia huyu mtoto wako ni kibaka. Katemu anaitwa.
Ha! Au naota?
Yaani mimi nilisema usitaki utani ndani ya familia yangu.
We baba mwenye nyumba wa jirani, yani mwanangu mie kaanza kuwa yani kibaka hapo nje jamani.
Cheki. Cheki, yani mama ana mitoto yote mibwabwa, yani cheki anavyoniletea utani.
Ah, hapana hapana. Labda ongea, yani sikiliza, ongea ukweli we baba. Mimi mwanangu mie.
Hata hii kuniamini jawoyo.
Mwanangu mie wa kumzaa hapa tumboni? Ah, hapana hapa.
Kibaka kweli huyo.
We baba wewe, hata Mungu anakuona.
Yaani kakaba mdogo wangu mimi, mdogo wangu mimi.
Wewe baba niko chini ya mguu yao. Yaani mwanangu hajaifanya huo ushenzi.
Alafu mimi nilisema mimi nitakuja kuua watu kisa familia yangu.
We baba nisikilize, mimi mwanangu hajaifanya. Yaani nimetoka ndani nikajua kuna kitu unaniitia.
Cheki anataka kunalele.
Nimeacha na hapo mlangoni. We baba wewe.
Sasa unadhania nimeleta nini mimi hapa?
Hapana hapana hapana.
Mimi nilikwambia huyu mtoto wako sitaki utani, nitakuja kuua mtu mimi kisa familia yangu. Mdogo wangu ametoka mjini, mimi nadhania anakuja kuniletea vitu vizuri. Sasa tutakuwa tunakula vitu vizuri vizuri kwa sababu yupo anapika, anatupikia vya mjini. Katoka mjini ana furaha, anakabwa mkoba, anakabwa na simu, macho masaba, macho manne inaitwa. Inaitwa phone fox. Yaani mimi sitaki utani mbele ya familia yangu. Nataka huyo mtoto wako aniambie vitu vya mdogo wangu viko wapi. La sivyo mimi nakukatakata wewe na mdogo wako napikia nguruwe. Niambie mtoto wako yuko wapi? Sitaki utani. Cheki huyu mama asemi jambo.
We mimi mwanangu, yaani huyo mwanangu hapa hayupo baba.
Hayupo eh?
Hayupo na hicho kitu unachokisema mimi kwanza si naota au
Cheki huyu mama jamani. Hayupo mwanao.
hayupo mwanangu, na hicho kitu unachokisema kwanza yaani nakuona wewe hivyo.
Katemu hayupo hapa.
Hayupo katani, yani we hivi unaota we baba wewe.
Sasa wewe mama sikia nikwambie mimi mama. Mimi nilitoroka Mirembe ujue. Mimi nimetoroka huko nilipiga vichaa wote. Walikuwa wananiogopa wakasema hili ni kichali kubwa liondoke. Nikaondoka kule. Sasa nikimkuta Katemwi mimi nikimkuta Katemwi naua. Mama mimi sitaki utani. Nikimkuta Katemwi naua, sawa? Naondoka. Lakini mwambie nikimkuta nakatakata.
Wewe baba mwenye nyumba jirani, nahisi unaota. Yaani mwanangu anaga hicho kitendo kibaya unachokielekeza.
Cheki huyu mama anamkatalia mtoto wake.
Yaani mimi nikajua naacha kazi zangu na kuja kukusikiliza wewe.
Aisee, mimi nitaua, ngoja naenda sasa. Nikirudi huku anarudi hana mguu wala mikono.
Poa, sawa sawa.
Mbwa wewe na mtoto wako.
Mimi wewe mwenye nyumba wewe baba mwenye nyumba wa jirani wewe unanitania eti.
Utaone uone mabwabwa.
Ngoja uje makalio wewe.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Wewe unaota wewe wewe.
Wewe. Utakuja kuua mimi tena kwa watu, mbwa wewe na mtoto wako.
Poa, lakini mwanangu sio mwizi.
Nguruwe wewe, toka hapa.
Wewe niambia mengine sio mwanangu.
Nitaua huyo Katemwi. Muone kwanza.
Mwanangu akuzaa tumboni. Wewe.
Tamuua.
Hey, kumbe uko wewe njoo njoo njoo.
Kuna nini sasa mama? Mama, tulia sasa.
Niambie kama sikiliza.
Sikiliza, sikiliza basi.
Wewe mimi mama yako? Kutulia. Wewe, naomba uniambie ukweli. Piga kwanza magoti hapo. Mimi mama yako. Naomba uniambie ukweli mwanangu. Yaani sikufanya kitu chochote. Wewe asio maelekezo ya kunyosha kidole kama mjinga.
Mimi
Jibu, umeiba hujaiba?
mtu umechukua mama.
Ulikuwa unachukua aje? Mwanangu, umepungukiwa nini hata kama maisha na maisha madogo madhaifu mwanangu. Nataka nini?
Mimi mlala alikuwa ananijibu vibaya, mimi nikakasirika.
Mbona kila kitu nakupa mwanangu, nataka nini?
Mimi ile mlala nakuonyesha.
Aya, nionyeshe hivyo vitu. Nionyeshe. Haraka, twende. Nionyeshe ni huku. Huku. Na twende. Ha?
Hivi hapa.
Wewe mtoto, umekosa nini kwangu wewe? Ah, sasa hivyo vitu. Naomba urejeshe huku ulikoiba. Umesikia nimesema?
Nataka kurudisha mama, sasa niachie mama, unaharibu suruali ile.
Umesikia nimesemaje?
Hii shati brand.
Wewe hiyo ishati nimenunua mimi. Au nimenunua baba yako ishati?
Brand hii sasa mama.
Umesikia?
Sasa hii brand hii.
Unaenda kupeleka wapi? Kurudisha wapi hiyo?
Endelea kurudisha kwa muuzaji.
Kurudisha kwa nani?
Kwa yule mbaba yule.
Naomba uende.
Niachie sasa mama, rudishia brand hii mama na.
Nenda. Yaani wewe mtoto wewe, yako nipate malalamiko ya ovyo ovyo. Umesikia wewe?
Ya mama, sitaki nikuje kuchukua hii brand hii unaharibu mama.
Naomba wewe nenda, haijalishi nimekukunja mara ngapi, umetoka tumboni kwangu miezi 9 wewe ng'ombe wewe.
Hata kama ni hela zako mama nguo. Mama, mimi wewe basi mama ng'ombe basi mama.
Rejesha na urudi hapa. Nije nikupate.
Uje basi.
Aya, nenda uje mara moja hapa na shida na wewe. Jamani watoto si wakoje?
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskas.
Siku itafika nami nitapata.
Mwanangu Kush. Kuna kademu fulani hivi nakafuatilia, yani mimi sikaelewi kale kademu. Kapo kapo tu yani kademu kenyewe yani kademu jau yani kademu yani kapo mtaani mtaani tu hapa yani kapo hapa kademu fulani hivi kademu jau na
Sehemu gani? Mtaa huu. Mbona sikapati?
Oya wana.
kapo na vipi?
Oya sana nyie wanangu oya.
Oa mwanangu, choka.
Bila kuchoka wanangu. Afu Mmepoa yani wanangu, afu grupu
Ah,
Sehemu
alina anavaa
Kaweka hilo dogo kwenye harusi fulani tulikuwa kule.
dogo.
Mbona chumba, mnajua chumba nyie?
Wanakumbuka.
Tuone
Oa, muona udemu katoka da.
Kwa
Mnaelewa mazingira. Afu nimekutana naye pale wanangu. Akanizima wanangu ngasa. Si unajua ile boni ya hiyo mwanetu. Wa mimi nimefika pale kwanza. Sikiliza sasa kupangilia bwana unazira mwanangu. Mimi sikupigi sound live reality hapa mwanangu. Uone?
Itakuwa yule demu nayemwambia ndio utakuta ndio huyo. Unasemaje ndio utakuwa mwanangu.
Oa sikiliza. Afu mwanangu wewe pombe mimi nakukataza, namwambia nakukatazaga mwanangu. Nakwambia vipi nini? Kula kitu mwanangu. Sawa, kitu kinakukumbusha enzi za kale za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Endelea sasa kutuambia, sasa tuambie.
Sikia sasa nikupangilie sasa mwanangu.
Kwanza mwanangu mimi najichitua tu hata yani nilikuwa sijalewa, yani time tu nakupa tu mwanangu, au unasemaje?
La, au sio mwanangu hapo.
Sawa mwanangu, sawa tu. Ah, mwanangu hivyo vitu umevitoa wapi mwanangu? Mbona kama vya laki hivi?
Sina nimewapangilia kuna mtu katoka toka zake da huko mwanetu. Afu dakika za mwisho oh tulia sasa.
Wow mwanangu, ah cheki mwanangu.
Hizo shobo hiyo mikausho hiyo ndo sitaki mwanangu.
Ah, sawa mwanangu.
Sitakuletea wewe huu mzigo kwa baba. Afu hapo utatimka, umesikia?
Sawa mwanangu, yaishi.
Sawa, hichi kijio cha kwangu sawa.
Yaishi. Yaishi.
Sawa.
Yaishi.
Wa mwanangu, usirudie tena mwanangu, simeelewa mikazo sawa.
Yes. Ah mwanangu, sirudii tena mwanangu.
Oa mwanetu.
Sawa.
Oa mwanangu pusha. Oa mwana kama mwana.
Oh.
Oa mwanangu hivi vitu tukavipusha.
Sana.
Oa unanipa bei gani sasa?
Ah, hichi tutafanya kama 50.
Oa mwanangu 50 acha uzenge mwanangu.
Sasa shingapi sasa? Mbona unaanza kuzingua tena?
Oa mwanangu kitu kimetoka town hicho mwanangu.
Umeona sasa huyu mwanangu ameanza
Kitu
Unajua?
tena
hichi umesikia?
Oa sikia sasa nikupangilie mwanangu.
kuzingua naye. Ah.
Sikia nikupangilie. Mwanangu mimi nimetoka zangu nani huko. Nimetoka zangu home hapo. Yule mzee amekuja na upanga, kumbe yule mzee baba mwenye nyumba hapo kati hapo.
Yule mzee nikwambia msnichi yule, sikukwambia mimi wewe.
Wasikia amekuja na panga mwanangu, anataka mchenje bi mkubwa, bibi mkubwa kani anashindwa kuongea mwanangu.
Haya. Sasa unataka tufanye shingapi?
50 hichi kitu ndugu yetu ni kipochi tu.
Oa hizo habari sizitaki wanangu.
Acha kuzingua na unataka tufanye shingapi?
Oa hapo mnipake 60, 70.
Acha utani na 60 ya nani sasa hii?
Acha naye.
60 imepasuka pasuka hivi unatuambia 60.
Oa mwanangu kitu. Oa mwanangu hiyo ni simu mwanangu.
Ni simu nini?
50 hichi naye mwanangu vipi?
Kwani nani amesema makalio? Acha kuzingua naye.
Oa basi haya hichi kipochi bei gani?
Aiche 5,000 kama sister du.
Oa si baba 5,000 mimi naenda kumpa bi mkubwa.
Ah, mdogo anazingua.
Basi tunapusha hata 15 basi.
Hapo ndo naongea mwanetu.
Tunaongea basi hapo.
Oa umeona?
Hapo umeona wewe
Kumbe na wewe ndio wale wale ndugu.
Huyu mwanetu anaelewa. Huyu mwanetu anaelewa. Ila ngoja
Ah,
unaona mwanangu.
nitoe mapesa. Kwanza nitoe mapesa.
Tamba sana. Mimi nakwambia hapa tunampiga cha juu au unasemaje?
Oa hivi hapa.
Ehe.
Oa sana mwanangu pusha. Mimi mwanangu pusha nakuamini ila sio udogo wa juzi sasa. Udogo wa juu wa juzi. Oa usiniyeyushe, si unajua nina mazingira ya kumrudishia bi mkubwa hela zake.
shega.
Oa sitaki 140 nataka.
Sasa mbona unajivuta vuta kitu chenye kidogo hichi.
Oa mwanangu 15 hapo mnanipa 75 hapo. Vyote viwili. Oa mimi dakika za mwisho ngoja nipite mwanangu, si unaona? Alafu mimi unaona mimi nina kazi ya swadu mwanangu.
Poa.
Ila mimi ngoja nipite. Hebu ngoja kwanza mwanangu niwapangilie. Oa yule bosi Alamu si mnampata? Oa vijana wake wamemkimbia, wamemtoroka dakika ngapi?
Nampata.
Unaelewa? Ye kazi kanigia mimi tutafuta hata paketi tatu tu mwanangu. Alafu hizo paketi tatu moja na moja tunamuuzia yeye kama kumuuzia, ila zile mbili tunampa.
Poa.
Umesikia? Alafu paketi ile moja mwanangu.
Hayo ndo madili uongeake mdogo wangu.
Oh sana.
Toka
Sio unakuja
Alafu ngoja nawapeleka.
tupatia
kuja tu hapo unaanza kuongea.
Tulie simere.
sisi kwa tumerushwa mwanangu
Dogo unazingua naye.
Amna sio miusho wana. Wasikia sasa niwapeleke sasa. Ngoja niwapeleke.
Poa.
Kwa kama tunaweza tupite sasa. Sasa hivi.
sasa hivi.
Tunakiamsha twenzao.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskas.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Oh na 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 na.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani. Siku itafika nami nitapata.
Dada. Samahani mara moja. Nakuomba mara moja. Mambo.
Poa.
Unatokea wapi?
Nasikia hapo chini.
Sasa wewe ni mzuri kweli.
Asante.
Mimi natokea kukupenda sana.
Unanipenda?
Ndio.
Eh, kwa kaka vipi?
Kwani kuna shida mimi kukupenda?
Ah, hamna haja ya kuwa na mimi wewe. Kwanza jiangalie, hatuendani hata kidogo.
Kwa nini?
Si ndo kama hivyo unaniona mimi na wewe ndo hivyo.
Mimi hapa kijijini ni mblani kweli, kwa tutaishi fresh tu, hata usijali. Ukinikataa mimi ni sawa sawa unapiga fuko teke fuko la hela.
Mimi mtoto wa mjini bwana, siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini sasa uweze kuwa na mimi?
Hatuendani.
Why?
Hata kimaisha ndo hivyo nimekuacha mbali.
Da, basi sawa.
Eh, sawa.
Katafute shamba nzio kijijini. Achana na mimi.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskas.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Oh na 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 na.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani. Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Nunde. Kila siku nina aso tena nina kaza, mawazo mengi magumu kichwani ninawaza, shida za dunia zinanichakaza, nuru imekimbia nimebaki kwenye giza, najituma sana usiku misilali tena napambana, ila bado ngumu hali, nilikotoka mbali, ninakokwenda mbali, njiani na
Yaani mtoto sio ameenda wapi? Yaani huyu mtoto. Mtoto sio kwa anachapa. Sasa simchapi ndani pale kichwani, si ndio? Sasa ataniambia vizuri leo yuko wapi?
Mheshimiwa.
Karibuni vijana. Mambo ni vipi?
Hakika mheshimiwa. Safi safi mheshimiwa.
Mambo yanakwenda eh? Nawaona vijana wangu.
Ule mzigo leo naambia mheshimiwa. Jana ni wao hapa wenzangu na mimi ndio tunaenda kupiga ile kazi. Nawaelekeza kila kitu. Labda hapo sijui wewe. Labda wanaweza naaminia
Lakini wanaweza kazi ya vijana? Vijana? Kazi mnaweza? Mnaweza.
Asi kazi
Yaani fresh kabisa mnapiga kazi.
fresh. Nyama sana.
Kwa kijana nakuamini sana. Ndio maana nikakupa hilo jukumu kwa sababu hata nikiangalia CV zako kwa mtaani, yaani kijana unaonekana ni mtu mbadi kwa kweli. Kwa hiyo hizi kazi najua utaniangusha, si ndio?
kuangusha.
Nadhani vijana mshari.
Shoga wewe.
Shoga yangu jamani.
Jamani za siku.
Nzuri.
Ni wao kwanza muone wao.
Jamani. Oh, nimekumisi, sijakuona hapo kitambo.
Uje. Mimi jamani. Wewe upo?
Sijakuona hapo kitambo. Zako ulikokuwepo.
Nzuri shoga yangu.
Nasikia ulienda daa shoga yangu.
Shoga yangu.
Kupoje?
Wewe hauoni nimerudi nimetakata mtoto watu viwalo kama vyote. Na kushangaa mbaki hapa hapa baada ya kuondoka eh. Kwani vipi?
Nimeachika mwenzie.
Jamani. Wewe.
Tunafanyaje? Aya, si nikakutana na yule nani yule wala mwanamwita nani yule? Yule mkaka yule wanamsema nani yule? Nani yule?
Kwa hiyo vijana wangu, wewe kijana unaitwa nani?
Ndio mheshimiwa.
Mimi kwa majina naitwa Bocho.
Nani?
Bocho.
Bocho.
Yes.
Wewe?
Dicho.
Dicho. Wewe?
Tena.
Umbo akanisha kutana naye, si ulinionyesha picha yako ukasema Katemi, si mbona anabadilisha majina?
Anaitwa Pusha.
Anaitwa Pusha. Ah, wewe ndo Katemi. Ah, okay. Yaani nimekaa hapa kwa sababu na stress, msinione hapa. Kuna binti yangu mdogo mdogo nadhani namfahamu, si ndio?
Jana namjua.
Ah, unampata vizuri. Sasa na pili nawapa kazi. Ukimwona mwanaume yote amesimamisha barabarani, ua.
Nimewahi muona mheshimiwa.
Je, tunaelewana?
Ndio.
Atawaonyesha.
Mheshimiwa, naomba nimewahi muona tena kijana mmoja hivi mrefu.
Ni mrefu, si ndio?
Walikaa hapo hapo ulipokaa hapo. Walikaa akaongea ongea, mimi nikawachora, nilikuwa na shida na hela, lakini mwanangu Pusha hapa akaenda kanibless mbele. Niairisha sio akaona nini? Mtawaona, sio akashtuka.
Ah, okay. Wewe kijana kuna kitu unanifumbua. Maana kuna siku nimekuja hapa, maana nasikia nakupenda pia.
Ehe. Sasa wewe unafika, mimi nikapita ili usijue ni mimi, kwa maana nakujua tajiri yetu. Yaani ni mkali mkali.
Ina maana wewe ndio uliambia kwamba anakupenda pia.
Hamna yule kijana mrefu niliyokuambia.
Kisha shoga yangu. Sasa nikutana na mkaka mmoja hivi. Anapenda kuvaa vitumle vile vikata kei vile.
Huyo Novi huyo.
Ni Novi. We, si akaanza kunitongoza. Kwanza ukimwangalia nikwambia ni mimi kaspray kananukia mtoto wa watu, mwangalie yeye. Ameloa na mvua, sijui nini.
Ukaka malaya huyu.
Ni malaya. Na wewe kutongoza.
Wa moto. Tena na mimi tena shoga yangu.
Shoga wewe. Kwanza mimi hata sijamuelewa yani aliponijia kwanza minywele mingi yani eh.
Haya. Tuachane na huyo mwanaume, tuachane na huyo mkatanyasi. Si huyu mdada Fatuma huyu unampata huyo mdada huyu. Mwanangu kapata ukimwi.
Nampata shoga yangu.
Yuko kasirika.
Shoga, anatembea na mwanaume gani huyo?
Oho, mwenye hela zake.
Yaani mimi shida.
Yule mkaka ambaye alikuwa anakufuatilia fuatilia yule unampata yule.
Nampata.
Alikuwa anapenda sana kuvaa nguo nzuri nzuri.
Nampata kabisho bisho.
So
Mheshimiwa, samahani. Tuna mtambo hapa, tuna kifurushi hichi kitu. Kitu new kabisa.
Mambo kama ni Samsung.
Pigia hata kama una 50 tu hapo tu.
Kwa 50, si ndio?
50 tu.
Ofisini pangu sio fahamu. Nangu nampigia sekretari wangu pale simu. Atakupa hiyo 50,000. Sasa fanya hivi. Sio 50,000 tena. Awape 150,000. Sawa?
Asante sana mheshimiwa.
Hiyo 100,000 ya juu ni ya kwenu. Nataka kazi mifanye ipasavyo, sio msiyumbe yumbe wala msilegelege.
Hatuwezi.
Mzigo jioni ni uone. Na wakubali vijana wangu.
Sawa mheshimiwa.
Pamoja. Basi nawaaminia.
Poa, tutajua mheshimiwa.
Poa vijana.
Ni mkaka wewe, mimi mwenyewe nikabaki na mshanga. Sikampa mtoto tu virusi.
Wewe jamani, sasa nilipata. Basi na mimi ningepata ningebaki.
Nikwambia amekonda, amepungua huyo shoga yangu.
Shoga yangu.
Bora ungeingia tu kiki pa ungenasa.
Jamani. Tuachane nayo. Kwa ndoa vipi mama?
Nimeachika shoga yangu, mimi sinafanyaje?
Shoga yangu amekuacha mume wako, amekuacha mpenzi wako yule.
Yule mpenzi wangu aliyenipaga mimba yule mara ya kwanza.
Wewe.
Sasa hivi nimepata mkaka mmoja wanakwambia shoga yangu anamuendesha kama gari bovu. Nikisema twende huku yumo, twende huku yumo.
Usiniambie shoga yangu. Basi hatutoe hata uti siku moja moja. Si unajua tena si wadada tupendelee kukaa nyumbani. Tunapenda kutolewa uti.
Kwa sababu ni dishi kidogo. Hata tutoa watoto sijai shoga.
Shoga yangu basi tumuendeshe huyo mpaka ajute kuja hapa.
Wewe hata mimba hata sio ya kwake.
Sio kwa
Ah, shambambikizia ta. Naye akajaa kwenye kizibo.
jamani. Anailea na kuilea.
Asile.
We.
Nikimwambia baby mimi nataka hiki. Huyo jinsi kwa nini simpe kofi mkaka watu? Nimempa kofi.
Akafanya
Alikuwa anafua nguo, kalipua nguo zangu mimi.
jamani, mbona sasa ndo hata kama au umemfanyia kakitu. Maana na wewe kwa hivi kwa haya mambo haya.
Sipoi.
Hapo kuna kitu shoga yangu. Umemtembezea, umeenda kwa mtaalamu.
Nilienda kwa mtaalamu.
We.
Shoga yangu lazima wewe nikwambie. Ndio na yeye ndo wale wale kasoro majina.
Ndo mimi wale wale, maana bila hivyo hatuwezi kuna nini. Hatuwezi kuishi mjini. Si unaelewa tena? Mambo kama mimi
Naelewa shoga yangu. Kina kwa mtaalamu hapo.
hapa nilikuwa natembea tembea tu ndo nikanichamba. Bahati nzuri nikakutana na wewe. Hata kakaangu sijamuaga shoga yangu. Unajua tena nimetoka kutembeza mazingira, si unajua tena.
Shoga yangu. Najua kiponi.
Unajua shoga yangu hata kanyashika amekuja.
Ah bwana. Poa baadaye. Nitakutafuta.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskers.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Nua ndizi na mdogo wangu akale kuku, hao wapangaji wanipe hela. Hodi. I say hodi.
Karibu.
Hodi. Usitoke kinyonge baba, nakudai.
Mzee.
Hodi. Leidui.
Karibu. Jamani.
Leidui, hebu toka nje baba.
Karibu.
Sitaki ni mke wake tena. Sasa baba, nimekuja ise, nimekuja karibu miezi miwili sija. Wewe paka. Cheki linaamuka. Li baba lizima linaamuka. Hivi ni hapa hela utapata wapi? Cheki na mke wake. Yote miguu kwenyewe.
Mzee, hata kama kudai hivyo ila sio kumwita binadamu paka.
Sikiliza, sikiliza wewe, nimeshika panga hili. Lilikuwa linakata ndizi, wewe ni mtu.
Samani.
Wewe juzi nilivyokuja wiki mbili zimepita sasa nilikuja. Piga tu magoti, unajitegeresha tena. Nilikuja wiki mbili nilikwambia nikija hapa nakuja jioni. Toka wewe mbwa wewe, unamwambia nani aweke panga? Lione na minywele yake. Leo nakufukuza. Huna hela kwenu. Rudi kijijini. Baba, nimekuja mwezi uliopita nilikwambia nakudai miezi miwili, huyu mwezi miezi mitano na wiki mbili.
Ngoja basi nimwite nani huyu.
Tokeni wote, mbwa nyie.
Oya.
Naleta utani na hela za watu nyinyi. Usiniangalie hivyo wewe. Cheki linakimbia limbwa lingine. Mimi nakudai wewe, mimi nilikupangisha wewe, nakujua vizuri wewe. Sitaki masiara na wewe.
Sasa yule amekimbia nini?
Sitaki, nataka hela zangu, wadogo zangu wamekuja watakula nini sasa? Ndizo watakula ndizi zenyewe.
Fanya baadaye basi.
Sitaki masiara, nataka hela zangu. Natoa vyombo ndani wote. Wewe. Aise. Hii nguruwe iliyokimbia ni ipi? Mbona kama naijua hivi?
Yule anaitwa Katemi.
Unafuga majambazi wanaoniibia ndani mwangu.
Hamna, alikuja tu kuna nini kuangalia mzigo.
Mzigo gani? Kumbe yeye naye jambazi eti.
Hamna mzigo tu.
Kumbe Katemu anakaa kwangu na ananiibia, anamuibia mdogo wangu kweli. Nyumba zangu zinanitesa.
Sasa mimi sikujua mzee.
Leo natoa vyombo kwa kila mtu. Naanza na wewe. Humu ndani unaweka nini?
Mzee,
I said, sitaki masiara mimi, toka mlangoni. Leo natoa kila chombo. Reidwi, nataka hela I said. Sitaki mimi. Leo mnaniletea nguo kwenye mfuko. Kweli wewe jambazi eti, nataka hela. Wewe.
We.
Mwambie mke wako huyu.
Ishia hapo hapo.
Wewe mwambie mke wako.
Ulipoingilia napo uishia.
Wewe.
Hey, unaniogopesha panga mimi.
Mwambie mke wako.
Mimi panga naniogopa.
Cheki mke wako.
Wewe vipi?
Majeshi.
Unachofanya sio mzee.
Yes.
Wewe mwacheni basi, mwacheni.
Mnanitishia mimi nyie? Mnanitishia, mnanijua. Yaani mnanitishia nyumbani kwangu. Mbwa nyie, berebeso nyie waone. Yaone kwangu. Yaone kwangu. Mnanitishia nyumbani kwangu mambwa haya. Ita polisi leo.